Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba kuchangia katika bajeti hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba Mheshimiwa Rais anazunguka nchi nyingi sana duniani kwa ajili ya kutafuta wawekezaji. Na wawekezaji hawa wakija Tanzania wanapewa vibali, mikataba kwa mujibu wa sheria. Na sasa hivi urahisi wa wawekezaji kuhudumiwa katika ofisi zetu za umma ni wa hali ya juu sana, huko katika mitandao. Kule Sengerema, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuna mgodi mkubwa unaitwa Nyanzaga. Mgodi huu uko kilomita 43 kutoka Sengerema. Mgodi huu mkataba wake ulisainiwa mwaka 2023 nafikiri kama mwezi wa 8 hivi. Na mkataba ule kwa mujibu wa sheria za Tume ya Madini ya Taifa ni kwamba ulikuwa unatakiwa ndani ya miezi 18 jiwe la kwanza liwe limeanza kudondoka pale Sengerema kwa ajili ya kusafishwa kwa ajili ya kutoa dhahabu. Mipango yote ya ulipaji wa fidia ilishughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ulipaji wa fidia uliingia katika mgogoro baada ya wananchi wa jimbo la Sengerema kata ya Igarula kulalamikia malipo yale ya fidia kuwa madogo. Wenzetu wa Nyamongo ambayo ni kanda ile ile ya Ziwa, katika mgodi wa Nyamongo katika wilaya ya Tarime wanalipwa hekari moja shilingi milioni 5. Na sisi wilaya Sengerema katika jimbo la Sengerema hekari moja ilikuwa inalipwa shilingi milioni 2. Tulikwenda kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, wakati huo alikuwa Mheshimiwa Lukuvi na naibu waziri alikuwa Angelina Mabula. Walishughulikia lile jambo, lakini bado pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wakati ule Mheshimiwa Lukuvi kwamba lazima waangalie uwiano kwa nchi nzima, waone malipo yanalipwa kwa uwiano upi, lakini walisimamia malipo yale. Sasa sisi juzi tumekwenda Nyamongo kama kamati ya madini, tumekwenda kukuta kule wenzetu wanalipwa milioni 5. Ni jambo ambalo lilinihuzunisha sana mimi kama mbunge wa jimbo la Sengerema. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Naibu Spika, mgodi ule wa Nyanzaga umekuwa na matatizo makubwa ya kufanyiwa biashara. Ni kama vile tunaowapata wawekezaji wote ni mamiddleman. Mgodi huu ulianza mwaka 2002. Kampuni ya Tankan Mine ilikuja kufanya pale, kuja kuchukua kupata leseni na kufanya usanifu wake. Wamefanya usanifu pale ule mgodi, wakauza ule mgodi mwaka 2006, wakawauzia watu wa Balki. Watu wa Balki wakakaa na huo mgodi, baadaye watu wa Balki na wao wakauza ule mgodi tena kwa Sahara Mine. Sahara Mine akauza tena kwa kampuni nyingine. Hiyo kampuni nyingine ikaja ikawauzia Opcot. Hawa Opcot wakati wanakuja kupewa leseni, masharti yakaonekana kwamba sasa baada ya kurekebisha sheria zetu mwaka 2017 kwamba serikali lazima ipate asilimia 16 katika mgodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ikaundwa ya Sota Mine. Sasa mgodi mkataba umesainiwa, serikali na asilimia 16 kama Sota Mine. Ndugu hawa wenzetu Opcot ambao walikuwa wanatakiwa mwaka jana mwezi wa 4 mkataba ndio ulikuwa unakwisha wa miezi 18. Kabla ya mkataba kuisha mwezi wa 4, mwezi wa 3 wakauza hisa zao tena kwa kampuni nyingine ya Silvercorp. Wale Silvercorp waliouziwa zile hisa na wao tena wanauza tena hisa tena kwa kampuni nyingine tena ya Cyprus ya Australia. Sasa imeonekana kama kuna mchezo, sisi Sengerema tunaingia kwenye matatizo. Wananchi wanasubiri kupata CSR, na baada ya mkataba kusainiwa, kwa sababu ulisainiwa hadharani mbele ya Mheshimiwa Rais, hili jambo linawaumiza sana wananchi wa Sengerema. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka tupate majibu. Je, haya mauziano yote yanayouzwa Sengerema CSR yetu sisi ambao tulikuwa tunajua kwenye mkataba tunapata dola milioni 6 kwa mwaka, je, hizi pesa zitalipwa na nani? Kwa sababu hawa tayari wanafanya mauzo, lakini hizi kampuni toka zimeanza kuuza kuanzia Tankan Mine mpaka leo tunakuja kumpata Silvercorp tena, na Silvercorp naye anakwenda kuuza. Je, kodi ya serikali imelipwa?
Sasa haya tunataka tupate majibu, na ikiwezekana kutokana na matatizo ya kuuzwa huu mgodi, kuonekana kwamba huu mgodi unakuwa kama ng'ombe sasa yuko zizini. Huu mgodi wa Sengerema tunaonekana kama Sengerema tuko zizini, tunakwenda kuuzwa kila siku. Haiwezekani wakati wenzetu tunaona wanavyowekeza kule katika swala la madini. Tunaiomba serikali itusaidie, ije na majibu katika jambo hili. Na kama haiwezekani, Mheshimiwa Naibu Spika, iundwe tume ya bunge kwenda kuchunguza mauziano haya toka Tankan Mine mpaka leo kwenye Sota Mine, kwa sababu kama mkataba huu umekwisha mwaka jana mwezi wa 4, tayari huu mgodi unatakiwa urudi kwa serikali, serikali ndio ifanye biashara.